Asante, nilikuwa nahitaji red wine.
Ya moto ya baridi?
Mimi tunipatie baridi.
Okay. Kaka pale.
Jack Daniel na ice.
Karibu kae.
Asante.
Hatuna haja ya kujieleza sana, unajua nini cha kufanya.
Lakini ndo kwanza nimefungua na wateja wangu ndo wale tu.
Wanaonekana wasi watu wazuri.
Nyuso zao tu zinaonesha.
Hizo sio shida zetu.
Chapu.
Sawa, nitawapa, ila ni kama ile ya jana. Sawa, natoa.
30.
Unatutania sio?
Hapana, ndo nilionayo, sijafanya kazi kabisa leo.
Tupe bia. Tupe bia. Faster.
Vipi, kuna mchango gani unaendelea? Mbona sijachangishwa?
Achana nao, waga wanapita kila siku hapa.
Nasikia sauti ya mtoto wa kiume hapo, nani anaongea?
Mimi hapa naongea. Naona kuna michango inaendelea humu ndani. Na sijajua hii michango inahusiana na nini.
Na kama ni michango muhimu, ni vyema mngetuambia na sisi ili tuweze kuwachangia pia.
Hamjui sisi ni akina nani. Na inaonekana nyinyi ni wageni mitaa hii. Sisi tunachukua pesa kwa mtu yoyote yule ambaye tunataka tuchukue pesa yake. Kwa sababu hii mitaa sisi ndo wamiliki. Halafu watu dili na watu kama nyinyi.
Hata wewe hujui unaongea na nani. Na una sekunde 30 za kufanya maamuzi ya kurudisha hiyo pesa.
Kama ataendelea kukushika hivyo kwa dakika 5, basi mishipa yako yote itaacha kufanya kazi. Kwa hiyo ni vyema ukafanya kama anavyohitaji.
Unaniumiza! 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 Tuondoke. Sio kinyonge. Rudishie pesa. Tuondoke.
Mpaka leo mnaishi namna hii?